Yesu juu ya wao wawili waliojenga nyumba, moja juu ya mwamba, mwingine juu ya mchanga, si ndio?
Kipindi fulani na unawaambia tukutane ili tuendelee kufundishana ama kufundisha neno. Kwa hivyo mtindo kipindi fulani wale watu unawapata ndio unaenenda nao katika kuwafundisha Biblia na kuwafanya wanafunzi ndio waweze kuwa wafuasi wa Yesu ambao wamekomaa na wanazaa matunda.
Na wa Yesu. Karibuni marafiki kwa kipindi kingine cha podcast ya Kujua Ministries. Hapa Kujua tunaunda maudhui thabiti ya kibiblia kwa wanawake. Mimi naitwa Elizabeth Kalmis, mkaribishaji wenu. Na leo nimefurahi kwa sababu tuko katika studio ofisi yetu pamoja na mchungaji na mama mchungaji wangu hapa Kenya. Na ni baraka sana kwa sababu wachungaji wanaweza kuwa na shughuli nyingi. Na najua wao wana shughuli nyingi, huduma nyingi wanaofanya, lakini walikubali kuwepo pamoja nasi leo ili tuongee kuhusu mada wa wanafunzi. Kwa hiyo mimi nimefurahi, karibuni sana. Nimefurahi kuwaona. Nadhani nitawaacha kujitambulisha. Sisi sote tunasali na tunafanya huduma katika kanisa la South Coast Community Church hapa Ukunda, Kenya. Na imekuwa baraka kufanya huduma pamoja nanyi kwa mimi na mume wangu niseme, si mimi tu, mimi na mume wangu tumefanya huduma pamoja nao kwa miaka kama zaidi ya miaka 5 sasa, na nimeshangaa kweli kweli kusema hivyo kwa sababu miaka imepita kwa haraka, lakini imekuwa baraka na kweli wao wamekuwa baraka kubwa sana katika maisha yangu na maisha ya mume wangu. Kwa hiyo ni baraka kubwa sana kuweza kuwakaribisha hapa kwetu leo, na ningependa kusema karibuni sana.
Asante.
Asante, asante.
Na tutaanza na mchungaji nadhani. Naomba ujitambulishe na kutuambia kidogo kuhusu huduma yako, na tutamwacha mama kutuambia kuhusu familia kidogo pia.
Majina yangu ni Mchungaji James Muthee, ni mchungaji wa kanisa la South Coast Community Church, na pia tunafanya huduma nyingine ya kufundisha wachungaji. Katika kanisa la South Coast Community Church, tunahubiri Injili, tunaongoza watu katika kumjua Mungu na katika kutembea na Mungu na katika pia kuweza kumtumikia Mungu ili waweze kutukuza jina lake. Katika upande wa shirika la Serve Kenya Ministries, tunafundisha wachungaji na viongozi wa makanisa ili wajue Biblia na wajue kusimamia makanisa yao bora wanapoongoza watu wengine. Asanteni sana.
Na mama rafiki yangu si mama tu, lakini tuambie kuhusu huduma yako kidogo na familia yako pia.
Kwa majina naitwa Jacinta Muthee na huyu hapa ni mume wangu. Tunahudumu pale South Coast Community Church pamoja na rafiki yangu, dadangu Beth na mume wake Mchungaji Mitch Kalmis, na tunafanya huduma ya wamama pamoja ambapo tunahudumia wanawake na wasichana kwa kuwafundisha neno la Mungu.
Amen. Asante sana. Na mnao watoto pia, si ndio?
Ndio, tuko na watoto wawili, mmoja anaitwa Esther ako na miaka 14 na mwingine anaitwa Daniel miaka 16.
Yeah, asante sana. Na kweli kama nilivyosema ni baraka, na siku nyingine natumaini kumpata Jacinta, mama mchungaji Jacinta, ili tuongee kuhusu huduma kwa wanawake. Lakini leo tunaongea kuhusu mada wa wanafunzi. Na wanafunzi ni neno ambalo kwa jinsi ninavyoona halitumiki sana katika makanisa hapa Kenya, na pia ni neno ambalo halitumiki katika Biblia. Kwa hiyo na sisi ni watu wa Biblia, sisi ni tunafundisha Injili kama ulivyosema, tunatumaini tunafundisha Biblia thabiti kama ya kweli, lakini Tuambie kuhusu kwa nini tunatumia neno wanafunzi, na wanafunzi ni mfumo wa namna gani?
Kusema tu kweli ni kwamba neno wanafunzi haliko kwenye Biblia, lakini wanafunzi tunauona kwa Biblia toka mwanzo wa Biblia hadi mwisho. Kwa sababu tuseme hivyo ni kwa sababu ingawaje hili neno halijatajwa kama neno wanafunzi, tunaona sana huu mfumo wa kuandaa watu kwa huduma ama kufanya watu waweze kukaa katika hali ya kumjua Mungu na kutumikia Mungu ikifanyika sana. Tukiangalia tunamuona vile Joshua aliweza kuwa kiongozi ambaye alichukua nafasi ya Musa. Aliweza kutembea na Musa, na wakati Musa alikuwa anaondoka, tunamuona ya kwamba Yoshua ndiye anachukua. Yoshua kutoka mahali popote tu akachukua ile nafasi yake. Jambo lingine tunamuona ni Elijah na Elisha. Elijah na Elisha, Elisha alitembea na Elijah, na wakati ambapo Elisha alifika wakati wa kuondoka hapa duniani, tunamuona Elisha akichukua nafasi yake. Tukija katika Agano Jipya pia ni jambo ambalo linaonekana wazi, kwa sababu tunaona Yesu ambaye ndiye Mwokozi wetu alipokuwa anataka kwamba neno liweze kuendelea, injili iweze kuendelea, yeye alianza kwa kuchukua wanafunzi ambao aliwaandaa ndio waweze kuendeleza injili yake. Hata baada ya yeye kuondoka, wanafunzi wake waliendelea kwa sababu walikuwa wameandaliwa. Tunaona mfumo huo huo ukichukuliwa na Paulo anapomchukua Timotheo, na Paulo akiondoka anamwachia Timotheo huduma na anawachia kama Tito na wengineo ambao walikuwa wameandaa. Kwa hiyo ni mfumo, ingawaje neno lenyewe haliko kwenye Biblia, ni mfumo tunaona kutoka Agano la Kale mpaka Agano Jipya, na ni mfumo ambao kanisa ambalo linataka kuendelea katika kuandaa watu katika huduma na kujenga watu katika neno, lazima tuuige na lazima tuweze kufuata. Yeah.
Okay, asante sana, na nadhani nimefurahi kwa jinsi ulivyotuonyesha hata katika Agano la Kale. Tumeona hivyo kwa sababu naona mara kwa mara tunakumbuka agizo la Yesu Kristo, agizo kuu aliposema, enendeni mkawafanye watu wa mataifa kuwa wanafunzi. Lakini tunasahau mfano huo ulianzishwa katika Agano la Kale, na mfano huo upo chini ya mpango wa Mungu kwa ukombozi wa dunia nadhani. Kwa sababu sisi ambao tumeokoka na tunaanza kukomaa tunaweza kuwachagua wengine. Lakini tuambie kwa jinsi inavyotumika neno hili wanafunzi, unamaanisha nini siku hizi katika makanisa yetu?
Naweza sema kwamba mwanafunzi ni yule mtu ama Mkristo ambaye amejitolea kumfuata Kristo, ambaye amejisalimisha chini ya uongozi wa Kristo na ambaye pia anamtumikia Kristo. Ndio.
Okay.
Na nikiongezea naweza nikasema kuwa mwanafunzi haswa wanafunzi katika Agano Jipya unatokana na agizo kuu la Yesu Kristo. Na agizo kuu la Yesu Kristo lilisema tuende, enendeni, linasema tuwabatize watakaoamini na tuwafundishe kufuata na kutii. Na nafikiri kwa kiwango kikubwa Yesu alisema ya kwamba tusiwabatize tu wala tusiende tu, bali tuhakikishe ya kwamba tumewafundisha kutii. Na nafikiri wanafunzi kwa kiwango kikubwa na wanafunzi ambao wakati mwingi unapuuzwa ni pale kufundisha watu kutii.
Kwa hiyo sijui kama nini umeandika sehemu hii ya Biblia, lakini labda ingekuwa vizuri kutusomea Mathayo 28 kuanzia nadhani 19 mpaka 20 ili tusikie agizo lenyewe lililo Sababisha mawazo yetu juu ya wanafunzi?
Mathayo 28 mstari wa 18 hadi 20 inasema, Yesu akaja akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
So ni kuwafundisha kuyashika, kuna kusudi hapo, si kufundisha tu kila mtu unayemwona, lakini kuwafundisha kwa kusudi washike mafundisho ya Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo ni kama kitu ambacho kinaunganisha watu na Yesu Kristo. Na tunafundisha nini?
Tunawafundisha kuyashika yale yote ambayo Kristo alituamuru kutoka kwa neno lake.
Yeah. Kutoka kwa neno lake kabisa. Mchungaji ulitaka kusema?
Nafikiri nilikuwa nataka kusema hayo hayo kwamba ni kuwafundisha watu neno la Mungu ili na kuwafundisha kutii na kuweza kumfuata Kristo kwa dhati zaidi.
Yeah, kabisa. Kwa hiyo sasa tunaelewa kidogo kuhusu wanafunzi ni nini. Na ninaposema mfumo, sijui kama neno mfumo ni neno zuri, kwa sababu wanafunzi ni zaidi ya mfumo fulani. Labda katika, na baadaye katika kipindi kingine tutazungumzia jinsi mnavyofanya kanisani kwenu, lakini wanafunzi ni zaidi ya mfumo wa binadamu nadhani. Kwa hiyo unaweza kusema kidogo hapo kama swali langu limeeleweka, sijui, lakini wanafunzi uwe nini katika maisha yetu?
Nafikiri ni kweli unaposema tunapouita mfumo tunaweza kuwa tunaupunguza sana ama tunaushukisha sana, lakini katika lugha zetu, katika maisha yetu kama wanadamu, ni mfumo ama ni mwenendo ambao Mungu ametupatia wa kuweza kuandaa wengine. Na huu mwenendo tunaweza kusema kwamba ni mwenendo Mungu alichagua, ndivyo itakavyokuwa kuandaa watu wengine. Na nafikiri alipowaita Waisraeli kutoka Misri, kisha katika Kumbukumbu ya Torati ambapo ndipo kizazi kipya kiko tayari kuingia nchi ya ahadi, hapo anapowaambia vile watakavyoandaa watoto wao.
Yeah.
Katika sura ya 6, nafikiri sura ya 6 katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati, anawaambia wazazi vile watafanya kuwafundisha watu waweze kuyashika haya.
Yeah.
Kwa hivyo ni mwenendo ambao ni wa kibibilia, ambao uko na pumzi ya Mungu wa kiroho sana, ambao unahakikisha ya kwamba neno la Mungu linapitishwa kutoka kizazi hiki ama mpaka kingine.
Yeah. Yeah.
Kingine, neno la Mungu linaandaa watu wengi zaidi wa kuweza kulieneza. Na kwa hivyo ni mwenendo, ni mfumo. Hatuna neno kamili, lakini
Napenda hilo, napenda mwenendo. Kweli mwenendo ni bora kuliko mfumo. Ni kama unajua watu hata huku ukisema je, umeokoka, mtu atasema ndio, nimesema sala ya toba. Kama sala ya toba ni mfumo, si ndio? Kwa hiyo mimi sipendi kusema wanafunzi ni mfumo, kwa sababu hata kwa wokovu hakuna mfumo, hakuna. Ni kama ni imani hapo, na katika wanafunzi ni mwenendo wa maisha ambao mimi nimefundishwa na mwingine na naendelea kufundishwa. Mume wangu ananifundisha mambo mengi kanisani, ninajifunza mambo mengi kwa maisha yetu yote. Mimi ninajiona kwa mwanafunzi na nadhani hii ni jambo zuri kukumbuka, hata sisi ambao labda tunaona kwa viongozi vya kiroho, hata sisi tusiache Kufundishwa kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo, kuwa na watu wakubwa wetu ambao wanaweza kutusema sisi, kutufundisha sisi neno vizuri, ili sisi tuenende vizuri katika mienendo yetu ya maisha. Kwa hiyo napenda sana neno hili. Na kuhusu kuwa mwanafunzi, sijui kuna masharti, unawezaje kuwa mwanafunzi katika mwenendo wa wanafunzi? Kuna hatua fulani, kuna masharti fulani?
Nafikiri ili upate kuwa mwanafunzi kuna masharti fulani kulingana na mimi.
Tuambie.
Ndio. Ninaona kwamba kama vile tumesema kwamba mwanafunzi ni yule ambaye amejitolea kumfuata Yesu. Na amejitolea, anajitahidi katika hiyo safari ya kumfuata Kristo, katika kusoma neno, katika kuomba, katika kutembea na Kristo. Na pia amejisalimisha, yani anamsikiza Kristo, kile Kristo anamwambia kufanya, anajitahidi kufanya kupitia Roho Mtakatifu ambaye ndiye msaidizi wetu. Na pia yuko tayari kujifunza kutoka kwa Kristo. Yaani huyu ni mtu ambaye anaendelea kusoma kila wakati. Yaani hachoki, anaendelea, yuko katika hiyo hali ya kuendelea kujua yale mambo ya Mungu ama kujua neno la Mungu linavyosema. Kwa hivyo kutafuta huyu mwanafunzi lazima tutafute mtu ambaye kwanza ameokoka. Huwezi mfanya mwanafunzi kwa mtu ambaye bado hamjui Kristo, maana hataelewa chochote. Kwa hivyo ni muhimu ya kwamba mwanafunzi katika hali ya kutafutwa lazima utafute mwanafunzi ambaye ameokoka. Hiyo ndio itakuwa ni pointi yangu ya Kwanza.
lazima. Yeah. No, ni kweli. Na kuna mistari ambayo inaonyesha hivyo, kwamba ambayo tunaweza kutumia katika wanafunzi kuonyesha tabia, sifa za mwanafunzi wa Yesu ziwe nini?
Nafikiri tukiangalia katika, nafikiri hii itaweza kutoa Timotheo wa pili. Timotheo wa pili mstari wa kwanza na wa pili. Wacha tuone kama inalenga hilo ambalo tunataka kulizungumzia. Timotheo anaambiwa na Paulo hapa, na kama yeye kama mwanafunzi wa Paulo anaingizwa kwa huu mwenendo wa wanafunzi. Na katika kuingizwa huu mwenendo wa wanafunzi, yeye anaongeleshwa kama mtu ambaye ataenda kufanya wanafunzi na pia wale watu ambao atawafanya kuwa wanafunzi. Anasema hivi katika Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili: basi wewe mwanangu, uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu, na mambo uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi uyakabidhi watu waaminifu. Watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Na nafikiri swala kubwa kabisa ni mtu ambaye ni mwaminifu. Kwa hivyo mwanafunzi ambaye anaingia katika mwenendo wa wanafunzi lazima awe mwaminifu. Na nafikiri Paulo akizungumzia katika swala hili la wanafunzi uaminifu, anazungumzia watu ambao ni waaminifu, wamekiri Kristo na wako tayari kuwa wanafunzi, wafuasi wa Yesu Kristo kwa kila hali. Nafikiri uaminifu ni mojawapo ya sharti muhimu sana la yeyote ambaye anataka kuwa mwanafunzi.
Okay. Na mama mchungaji, una mawazo ya kuchangia hapo au?
Ninakubaliana na yeye kabisa.
Hata mimi ninakubaliana na nyinyi nyote. Kwanza kuwa mwamini ni kukiri kwa midomo na kumwamini Yesu Kristo kwa moyo ya kuwa ni Bwana. Na kama umefanya hivyo, sasa kuwa tayari kuwa mwanafunzi wake. Na ukiwa tayari kumfuata Yesu, hata Yesu mwenyewe alisema mtu ambaye anapenda kumfuata awe tayari kujikana, si ndio? Na kubeba msalaba na kumfuata.
Kwa hiyo kazi ya kuwa mwanafunzi wa Yesu si kazi ndogo. Ni kazi kubwa, ni kazi nzito, ni huduma nzito labda tuseme, lakini ni mwenendo, na napenda neno hilo kuliko zaidi ya neno mfumo, kwa sababu mienendo yetu ya maisha yawe mienendo ambayo itampendeza Bwana Yesu Kristo. Na sasa tumemaliza, dakika 15 inapita kwa haraka, lakini tumemaliza kipindi chetu cha kwanza kuhusu wanafunzi ni nini na mtu gani anaweza kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Kwa hiyo katika kipindi kingine tutajifunza zaidi jinsi wanavyofanya katika kanisa lao, wanafanya wanafunzi kuwa mfumo na tunatumaini mienendo ya maisha ya watu waumini wao. Lakini asanteni sana kwa kuwepo tena na kwa majibu mazuri sana. Natumaini majibu yenu yatawabariki watu na yatawafunza ninyi. Tunawapenda na tumefurahi umeamua leo kutuangalia sisi, na kama hujabonyeza ile like button, sijui ni wapi, nadhani pale chini, tunatumaini mtafanya hivyo na kujiunga na sisi ili mtaweza kuambiwa baadaye tutakapofanya maudhui mapya ya kibiblia kwa ajili ya wanawake. Asanteni sana na mpaka wakati ujao, mbarikiwe. Wa Yesu juu ya wao wawili waliojenga nyumba, moja juu ya mwamba, mwingine juu ya mchanga, si ndio?
Kipindi fulani na unawaambia tukutane ili tuendelee kufundishana ama kufundisha neno. Kwa hivyo mtindo wa kipindi fulani, wale watu unawapata ndio unaenenda nao katika kuwafundisha Biblia na kuwafanya wanafunzi ndio waweze kuwa wafuasi wa Yesu ambao wamekomaa na wanazaa matunda.
Na wa Yesu.